Naam, tukisonga mbele, baadhi ya viongozi wa kidini wamesisitiza haja ya ushauri nasaha kabla ya kufunga rasmi pingu za maisha. Wakiongea wakati wa ibada ya kutoa ushauri nasaha kuhusu ndoa katika kanisa la Kariobangi Baptist, viongozi hao wa kidini walisema visa vingi vya talaka vingeepukika iwapo wanandoa wangefahamu ipasavyo kuhusu mahitaji ya kila mmoja wao kabla ya kufunga pingu za maisha.
Waumini wa kanisa la Baptist kutoka parokia mbalimbali walijumuika katika kanisa la Kariobangi Baptist leo kwa ajili ya ibada siku moja kuhusu ndoa.
So, as a man, God created us with the capacity to carry only one woman.
Mchungaji Steven Zomo wa kanisa hilo alisikitika kwamba visa vya talaka vimeongezeka na kwamba mtindo mpya wa malezi ya mzazi mmoja unazidi kutokota na kuwa jambo la kawaida.
Ndoa inapaliliwa, ni kitu ambacho pia ni sacrifice, kujitolea kuishi, kwa sababu ule mtu ambaye mlikutana naye ama ulioa ni mtu pia ana mahitaji mengi, na wewe unahitaji umsaidie na pia akusaidie. Na tumegundua ya kwamba mwanaume anahitaji asaidiwe sana na ule mke ambaye ameoa, na pia mke anahitaji asaidiwe na ule mzee ambaye amemuoa.
Alihusisha mtindo huo kwa kiasi fulani na ukosefu wa maadili ya kale kuhusu ndoa.
Kwa maana tunapoendelea hivyo, tumeona ni kama tunaenda kupoteza kizazi. Kizazi chenye tunapoteza ni kwamba wale watoto wakikosa mtu wa kuwalea, wale watoto wakikosa mtu wa kuwasomesha, yule mama naye akikosa mtu wa kumleta karibu, basi ndoa zinavunjika, watoto hawatasoma, nyumba hazitapatikana.
Wakati visa vya kutoelewana vinapotokea kwenye ndoa, wanandoa hushauriwa kutafuta ushauri nasaha badala ya kuharakisha kutalakiana.
Us as young people, our marriages are breaking up, but our parents are still in their marriages. So there's something that we're not doing right that we should be correct if we want to succeed in marriages.
Kasi cha Namasha, Dira ya Magwiji.